Mimi bana nimewahi kuzungumza nyuma hapo nikasema hili penzi la Hamisa Mobetto linawachanganya watu kwa sababu just imagine sasa hivi Hamisa anaonekana kuwa na boys wengine wengi tu ambao anajichanganya nao tofauti kabisa na bwana Shemeji ambaye tulimzoea juzi hapa ambaye alikuwa akitamba naye. Kuna vitu vingi vinazungumzwa kwenye penzi lake na mheshimiwa Shemeji, wengine wakisema hapana, yule mtoto wa mama mkwe ni kama kile tulichokuwa tukikiona kwa Zari the Boss Lady, yani ni kama tu wanafanya promo fulani, hawako serious kihivyo ambavyo watu wanaamini. Sijui unanielewa, nitakuelekeza vizuri tu. Sasa hivi Hamisa anatushangaza. Kwa mfano, siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo Hamisa ameonekana kipande cha UG Uganda, na I believe pia mpaka sasa hivi yuko zake huko Uganda, ila kinachoendelea yupo na tofauti kabisa na yule bwana Shemeji ambaye tumemzoea, mtoto wa mama mkwe. Huyu ni mtoto wa mama mkwe mwingine ambaye ameonekana akibeng naye na kutamba naye. Nitakuelekeza tu vizuri, nisikilize kwa makini. Kwa nini nimesema watu wana match ama wana relate na mapenzi ya Zari the Boss Lady na baadhi ya wanaume ambao tumewahi kumuona nao kwenye maisha yake wakitamba kama Hamisa, and then baada ya hapo wakapotea ile vup. Kama unakumbuka King Bae yuko wapi mpaka leo? Unamkumbuka yule mwamba ambaye alikuja before ya Shakibu, huyu jamaa ambaye walikuwa wakisindikizana nyumbani wakipeana maua na Zari wanabebana sana na vitu vingi vilikuwa vinatokea humo ndani, lakini baadaye tukagundua kwamba hawa ni baadhi ya wanaume ambao hutumia pesa zao kumlipa mfano Zari kutokana na ukubwa alionao kwa ajili ya kutaka kutrend ama kufahamika zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Unafahamu dunia sasa hivi wanasema ni dunia ya kimitandao, niite hivyo, ama dunia fulani hivi, sijui nitaka niweke neno gani fulani ambalo litaeleweka vizuri, ila ni dunia ambayo ya kimitandao sana. Unapopata fame kubwa kwenye mitandao ya kijamii, that means kwamba kuna urahisi wa wewe kufanya biashara yoyote ile kwa urahisi. Mfano Mheshimiwa Bwana Msizwa, huyu jamaa ambaye alifunga ndoa na Esma Platnumz na baadaye Esma akavunja ndoa yake kwa kusema mimi nilikuja kugundua kwamba mshikaji kilichomleta kwenye maisha yangu yeye alikuwa anataka fame ili biashara zake ziweze kwenda poa. Yani unapokuwa na mtu kama Esma Platnumz, let me say, huu ni mfano nakupa kwa vitu ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi. Dada yake Diamond Platnumz huyu Esma sasa hivi ana mwanaume wake ambaye wengi tulikuwa hatumjui, huyu bwana meneja wa Mavokali, lakini sasa hivi kila mtu anamjua kwa sababu ya Esma Platnumz. So kuna ile kufuata fame kwa mtu maarufu, yani kutumia hiyo nafasi zenu, ukipata jina unadisappear. Nani alikuwa anamjua Msizwa? Au turudi tu hata kwa Queen Darleen, mume wake anaitwa Isiaka. Nani alikuwa anamfahamu Isiaka kama si Queen Darleen ndo kaleta yote hayo? So hivi vitu huwa vinatokea. Kuna time Zari alisema amemuintroduce Diamond Platnumz East Africa, eti watu walikuwa hawamjui, ila hili kidogo tulipinga. Oe Zari, mtuache bana. Na kurudisha tu kwa Mobetto hiki kinachoendelea mpaka sasa hivi, na nikupeni pole nyote ambao mnakuwa mnazama kwenye feelings za mtu ambaye mnamshabikia zeni kama ana disappoint hivi, kwa sababu leo ndio siku ambayo nimekutana na comment mingi za watu wengi wakisema we Misa, sasa imekaaje hii? Watu wengi wanaamini kwamba Hamisa anamchanganya sana bwana Shemeji, kama kweli watakuwa bado wapo penzini wao pamoja. Yupo mwanaume mwingine ambaye anatajwa kutoka na Hamisa Mobetto kipande fulani cha uko kati hapa hapa TZA Bongo. Hii nitakuja kuielezea siku moja. Anaonekana sana Hamisa akiendaga huko bana na huyo bwana Shemeji kipande fulani mkoa fulani hapa hapa Tanzania. Kwa kweli ambaye kidogo maikuwa na hii fununu, basi unaweza ukatukazia tu kwamba ni sehemu fulani mimi nimeisikia na nimeikuona. Kwa kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea, lakini pia unafahamu pia kama penzi la Hamisa lilikuwa linatajwa kwamba lipo kati yake yeye na Ally Kamwe, and then baada ya hapo alionekani tena. Kuna drama nyingi zipo hapa katikati ambazo huwezi kuzielewa, lakini ili uelewe ni mpaka pale tutakaposhuhudia ndoa ya dada yetu kipenzi. Huyu ni Hamisa Mobetto. Ni rahisi sana kutuchanganya. Kwa mfano sasa hivi kinachoendelea huko Uganda, unaona Hamisa yupo na mwanaume mwingine, wanajiachia na mapozi yao wanayokaa, unaona kabisa mbona ni ya kimahusiano. Wako watu wanaamini yeye na yule bwana Shemera alikuwa anatamani naye huko nje ni biashara zao tu wanafanya. Ndio maana kuna time unaona juzi baada ya Hamisa kwenda China huko aliandika pia kwamba ilikuwa ni mambo ya biashara walienda kuyafanya, matangazo na vitu vingine. Sasa inawezekana pia bwana Shemeji si hivyo ambavyo sisi tunaamini, bado Hamisa hajampata kufanana naye, au yeye na Ally Kamwe bado ni mtu na ntue, ila wamekubaliana waliache hili wafanye kwanza hiyo kiashara.
Anyway, hili tuliache mikononi kwa Hamisa Mobetto. Wengine wanatoa pole tu kwamba ukipigwa matukio usianze kulia. Kama una moyo wa mgumu kidogo, picha ambazo ameziposti Hamisa na video akiwa na hawa wanaume Uganda huko, hasa huyu black people, utaumia, utasema we Hamisa, mbona napigwa tukio? Kwa mfano yeye bwana shemeji halafu uko mbali. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Niandikie maoni, nitakuja na full detail what is going on. Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber na hii ni Hot Hot.
Touch of Star.